Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Shalom rafiki, shalom mtu wa Mungu. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha katika kipindi chetu cha mafundisho ya neno la Mungu kupitia chaneli yetu hii. Karibu katika wasaa huu ambao tunakwenda kujifunza maneno mazuri ya Bwana na kusaidiwa maeneo mbalimbali ya maisha yetu sawasawa na Roho Mtakatifu atakavyokwenda kupita. Nikukaribishe tena na tena mpendwa, na uwe huru kualika na ndugu jamaa na marafiki pamoja na kushirikisha mafundisho haya mema ambayo Mungu ametupa. Naomba nimshukuru Mungu halafu tuweze kuendelea. Mungu mtakatifu, Baba, asante kwa ajili ya wasaa na wakati huu mzuri. Mungu, ninalikabidhi kusanyiko lako hili mikononi mwako. Tunaomba Roho Mtakatifu kaanze pamoja na sisi. Asante kwa uweza na nguvu yako. Asante kwa huduma ya kwako. Ukatuhudumie sawasawa na uweza wako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako likaseme na maisha yetu, neno lako likatuponye, neno lako likatufungue, neno lako likatuvushe sawasawa na mapenzi ya kwako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Neno ambalo nalo siku ya leo lina kichwa kinachosema kutana na msaada wa Mungu kupitia neno. Kutana na msaada wa Mungu kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana njia nyingi za kukutana na wanadamu. Anaweza kukutana na mwanadamu wake kupitia njia zake mbalimbali, kama malaika kabisa, akatumia neno la Mungu na akatumia na njia zake nyingine nyingi ambazo Mungu anazitumia. Lakini leo kichwa ambacho tunacho, kukutana na msaada wa Mungu kupitia neno lake. Tunavyosema neno, kwa maana ya neno lililoandikwa pamoja na neno ambalo limefunuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa vizuri sana. Maana fupi ya neno la Mungu ni fikra, mtazamo au mawazo ama maelekezo ya Mungu juu ya jambo fulani. Tunasema neno la Mungu ni fikra, ni mawazo, ni mtizamo au maelekezo ya Mungu juu ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni fikra, ni mtazamo, ni mawazo, ni maelekezo ya Mungu juu ya jambo fulani. Tukisema Mungu ameachilia neno kwa habari ya ndoa yako, basi ni fikra ya Mungu kuhusiana na ndoa yako, ni mawazo ya Mungu kuhusiana na eneo hilo la ndoa na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana somo ambalo tunalo linasema kutana na msaada wa Mungu kupitia neno. Mungu atapita na kutuhudumia kwa neno lake, lakini atatuwekea na uwezo wa kuweza kukutana naye kupitia neno mahali ambapo tunakuwa tupo katika majira na nyakati mbalimbali. Mambo mawili ambayo ninatamani uyajue kabla ya kuingia ndani zaidi ni kwamba neno la Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni roho. Hii Yohana sura ya 6 mstari ule wa 63 nitausoma, na unasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno ambalo limehuishwa na Mungu likufikie kwa njia yoyote, mahubiri na njia kadhaa kadhaa, unabii, hilo ni neno ambalo liko hai. Kama liko hai, maana yake ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukaingia kwa mfano kwenye ibada fulani na shida mbalimbali, ukaingia na stress, ukaingia na msongo mkubwa wa mawazo, na baada tu ya kipindi cha neno Ukatoka ukiwa na uhai mpya, ukatoka ukiwa na nguvu, ukatoka ukiwa na tumaini, hata kama somo huenda halikuhusika moja kwa moja na tatizo unalopitia. Kwa sababu gani? Neno ni roho, lakini vile vile ni uzima. Kwa hiyo popote ambako neno la Mungu lililo hai linaachiliwa, uwe na hakika kuna uhai ambao huwa unaachiliwa ndani ya wale watu ambao unawajenga, unaobadilisha, pamoja na kufanya mambo mengine kadha wa kadha ambayo tutayaona hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, neno ni jambo pekee ambalo Mungu amelipa nafasi kuliko kitu kingine chochote. Maandiko matakatifu yanasema, umeikuza ahadi yako, umeikuza neno lako kuliko jina lake. Ameweka neno akalipa thamani. Neno la Mungu lina uthamani kuliko kitu kingine chochote ambacho Mungu amekithamini. Mungu akikupa neno lake, uwe na hakika amekupa kitu cha thamani ambacho hakuna kitu kinaweza kikazidi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 138 mstari wa 2 inazungumza ikisema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Ahadi yako pale umeikuza neno lako kuliko jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la thamani ambalo Mungu amelipa nafasi kuliko kitu kingine chochote. Vyanzo vya neno la Mungu. Vyanzo gani tunaweza tukaokota tukakutana na neno la Mungu ambalo likatuvusha na kutusaidia kama vile ambavyo Mungu atafanya kwetu kwa ukubwa sana siku ya leo. Biblia unayosoma chanzo kimojawapo cha neno sahihi la Mungu. Mafundisho na mahubiri kama haya vyanzo vya neno la Mungu. Unabii ni vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza vikaachilia neno la Mungu na vikaleta mgeuko kwenye maisha yako. Material mbalimbali, vitabu vilivyoandikwa vya kiroho ni mojawapo ya vyanzo ambavyo vitaachilia neno kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni vyanzo mbalimbali ambavyo unaweza kukutana na neno la Mungu na hakika ukaona kuna mahali unavuka, kuna mahali umeona nuru katikati ya maisha yako. Kazi yangu leo ni nyepesi sana kukupitisha kwenye habari ya neno la Mungu, lakini sio tu hivyo, wakati tunapita Roho Mtakatifu naye atakuwa na shughuli yake kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukuponya, kwa ajili ya kukuingizia afya na kuamsha njaa ya neno la Mungu ndani yako. Kazi ama umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, kuumba mambo kutoka rohoni kuja mwilini, yaani kumpa nafasi ya Mungu kutenda jambo kwenye maisha ya mwanadamu. Kazi ya kwanza ni kuumba au huumba mambo kutoka rohoni kuja mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile ambacho Mungu anataka afanye kwenye maisha ya mtu, Mungu anataka akupe uzao, Mungu anataka akupe hatima yako, aifunue hatima yako kwako. Chochote kile ambacho Mungu anataka kifanye, uwe na hakika kuna neno lazima liachiliwe au liliachiliwa, ndipo hicho kitu kitaumbika kwenye maisha yako. Nitakupa mfano. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hata ule wa 5. Mwanzo 1:1 hata ule wa 5. Nao unasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe wakati anafanya kazi ya uumbaji, kuumba dunia hii, ilimlazimu aachilie neno ili uumbaji uweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ilimlazimu aachilie neno ili kuweza kufanya uumbaji katika dunia hii tuliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hali kadhalika, chochote kile ambacho Mungu anataka kifanye kwenye maisha yetu, chochote kile ambacho unataka ukione Mungu anakusaidia na kuvusha, uwe na hakika lazima kuwe na neno kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunazaa na kuzaana kwa sababu neno la Mungu lilitoka wakati anamuumba mwanadamu, akasema zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi. Lile likawa ni agizo ambaye kila mwanadamu anayezaliwa kutokana na asili ile ya Adamu, maana yake anao uwezo ndani yake kwa neno la Mungu wa kuweza kuzaa. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinataka kiumbwe katika dunia hii, tuwe na hakika kuna neno fulani lazima litoke kwa ajili ya kwenda kuumba. Ndio maana mahali pengine maandiko matakatifu yanaweka vizuri, yanasema mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi. Maanake ulimi unaweza ukatamka kitu, unaweza ukaachilia maisha juu ya kitu, au unaweza ukaachilia mauti. Maanake unaweza, kama ni maisha, maanake unaweza ukaumba kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa pili kwa habari ya mtumishi wa Mungu Yeremia, katika hichi kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12, na unasema, ndipo Yohana akaniambia, kianzia ule mstari wa 11, mstari wa 11 tupate maana yake vizuri. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 ule wa 12, nao nasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, maana naliangalia neno langu lipate au nilitimilize. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anashughulika na neno ili kufanya jambo juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo neno, jambo la kwanza ni kwa ajili ya uumbaji wa mambo kutoka rohoni kuja mwilini. Nataka Mungu akufanyie jambo lako, pia Mungu uwe na hakika unahitaji neno la Mungu ili Mungu apite pale kwa ajili ya kuweza kufanya utekelezaji wa hicho ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu. Jambo letu la pili, umuhimu wa neno la Mungu, kubadili fikra zetu ili kuyajua mapenzi ya Mungu. Kubadili fikra zetu ili kuyajua mapenzi ya Mungu. Kile kitabu cha Warumi sura ya 12, Mtume Paulo amefundisha akasema, na tugeuzwe nia ili tupate kuyajua mapenzi ya Mungu. Maanake mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu wake, ili mwanadamu aweze kuyatambua, lazima kuwe kuna mabadiliko la fikra, na kifaa ambacho kimepewa mamlaka ya kubadili fikra za mwanadamu inaitwa neno la Mungu. Nataka uyafahamu mapenzi ya Mungu katika maeneo mbalimbali ya maisha yako, uwe na hakika unalihitaji neno la Bwana liweze kuachiliwa juu yako. Atalileta kwa njia gani? Inaweza kuwa ni maandiko matakatifu au mtu atatumwa kuja kulifunua, na litaungana na kile ambacho kiko ndani yako, itaungana na kitu ambacho ndani kwa mbali kimekuwa kikisukuma ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kazi nyingine ya neno la Bwana, kazi yake ni kubadili fikra zetu ili kuweza kuyatambua mapenzi ya Mungu. Maandiko matakatifu yanasema katika kile kitabu cha Mhubiri ya kwamba ameweka hata milele ndani yetu, Maanake mapenzi ya Mungu yako ndani ya mwanadamu. Kazi ya neno ni kugeuza ufahamu wako ili uweze kuyafahamu na kuyachota na kuweza kuona wepesi kwenye maisha. Yesu asifiwe. Ubora wetu, utukufu wa mwanadamu uko katika kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kazi ya neno la Mungu ni kubadilisha ufahamu wa mtu ili aendane na vile ambavyo Mungu amehifadhi kule ndani. Kwa hiyo Mtume Paulo akaweka wazi kabisa ya kwamba usifuatishe namna ya dunia hii vile nafanya, bali tugeuzwe nia tupate kujua nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Nikiusoma nasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mamlaka iliyopewa kutusaidia kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu ni huyu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya 12 ya kitabu cha Waebrania, mstari wa 12 kitabu cha Waebrania sura ya 4 inazungumza, inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyomo, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo kazi ya neno ni kutofautisha hisia za mtu pamoja na kile kitu ambacho Mungu anafanya. Nataka ujue, je, hizi ni hisia zangu ama ni Mungu ananielekeza kitu, ameweka mzigo ndani yangu? Uwe na hakika neno la Mungu ndio litakalotusaidia kwa ajili ya kuvuka kwenye mtego wa namna hiyo. Kwa kazi yetu ya pili ambayo neno la Mungu linatusaidia, ambayo tunakutana nalo mara kwa mara, kazi yake ni kubadili fikra zetu ili tuweze kuyaishi mapenzi ya Mungu. Katika dunia hii tunayoelekea, uwe na hakika ni lazima kujitahidi kutembea katika mapenzi au mpango wa Mungu, kwa sababu mambo ni mengi, wasomi ni wengi, wenye taaluma mbalimbali ni wengi. Ili uweze kupenya katika soko ni lazima ukae katika nafasi ambayo Mungu amekuitia. Au utakuwa tena kipindi, hatuingii kizazi hichi kiingii kwenye kipindi tena cha ujanja ujanja, utafanya mambo ya kubahatisha, halafu utaona maisha yako yakisogea. Utaona wepesi pale ambapo unatembea katika mapenzi ya Mungu. Na mamlaka tuliyopewa itusaidie ni hii ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, neno la Mungu hututengeneza ili kufikia kiwango ya ukamilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu ni kutengenezwa, kazi ya neno ni kututengeneza ili kufikia viwango vya ukamilifu wa Mungu. Wokovu ni mwanzo wa safari. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu mahali pengine anasema mimi ndiyo mlango, maana yake unakutana naye wa kwanza pap, unaingia kwenye wokovu. Lakini baada ya kuingia kwenye wokovu kuna hatua unazichukua kusogea na kusogea ili kuweza kufurahia matunda ya ule wokovu ambao umeupokea. Sasa katika hiyo safari kuna kujengwa na kukamilishwa. Mamlaka mojawapo ya kujenga na kukamilisha ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno kazi yake vile vile ni kututengeneza ili kufikia kwenye ule ukamilifu ambao Mungu anatutamania tuwe nao. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hata ule 17 unasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho kinatukamilisha, mamlaka ambayo imepewa kutukamilisha ili tuwe wakamilifu mbele za Mungu, tuweze kuwa na ubora wa Kurithi mibaraka mbalimbali ya Mungu na kushinda katikati ya dunia hii dhidi ya upinzani wowote unaojaribu kuinuka dhidi ya ushindi wa Kristo. Neno la Mungu ajenti mmojawapo muhimu ambaye ni lazima uwe na mahusiano naye. Kwa hiyo kazi nyingine inatujenga kutupeleka katika ule ukamilifu ambao Mungu anauita katikati ya maisha yetu. Tunaona vile vile katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 12 ambayo inazungumza kwa habari ya serikali ya kanisa. Waefeso 4 ile 11 na 12, kazi ya hawa watumishi. Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndo wanasimama kama viongozi katika serikali ya kanisa, wanaitwa mitume, wachungaji, manabii, walimu na wengineo. Kazi yao, kazi ya mchungaji wako ni kuhakikisha unajengwa na kukamilishwa ili kufanya mapenzi ya Mungu. Ni kitu gani anatumia kujenga? Hakupi chakula. Atakupa chakula ni kitu cha muda amekupa, lakini kitu hasa ambacho Mungu amempa akupatie ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Kitu hasa ambacho Mungu amempa akupatie, mtu wa madhabahu amepewa akupe neno. Hicho ndicho kitakachokujenga kukufikisha kwenye ukamilifu wa kupokea na kuona mibaraka mbalimbali ya Mungu. Nataka uone utofauti wa kumchagua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha dhidi ya kuchagua miungu mingine, dhidi ya kuchagua bwana mwingine. Ni lazima uwe mfuasi wa Kristo kwa habari ya neno lake, kwa sababu ndio kitakachokujenga na kukupa uwezo wa kuenjoy au kuona zile baraka mbalimbali za kwako na kuweza kuzichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, kazi nyingine ya neno la Bwana ni kuponya mwili, nafsi na roho zetu. Neno la Mungu linapoachiliwa kuja kwenye maisha yako, neno la Mungu unavyokutana nalo kwa njia zozote zile ambazo umekutana na neno la Mungu, uwe na hakika ina kazi ya kuponya ama mwili wako ama roho yako ama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa Mungu Isaya alitabiri, akawa anazungumza kwa habari ya kazi ambayo Kristo anakuja kufanya katika kile kitabu cha Isaya sura ya 61. Akawa anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo na kadhalika na kadhalika. Nini silaha gani ambayo inatumika kufanya hayo yote? Kuganga moyo, kuhubiri kwa wanyenyekevu kwa habari ya habari njema, hiyo yote ni kwa habari ya kuliachilia neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu limepewa kuachilia uponyaji kwenye maisha ya mtu. Yuko mtu ambaye anapitia magonjwa, anapitia tabu, anapitia maradhi magumu, maradhi sugu, ambayo hospitali wameshamwambia hana wazo, hana option nyingine, hana tiba katika kile ambacho anakipitia. Uwe na hakika neno la Bwana sahihi linalokuja katika majira na wakati sahihi lina uwezo wa kuingiza maisha ndani yako na kuondoka nayo maradhi. Na ni moja ya vitu ambavyo Mungu anakifanya na anafanya kupitia mahubiri haya ya siku ya leo. Yesu asifiwe. Kwa unaona hapo hata akida aliweza kujua na akawa na imani kwamba neno litakalotoka kwenye kinywa cha Yesu linao uwezo wa kukutana na shida mita kadhaa mbali na ambako Yesu alikuwa anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Mungu kwa neno lake anao uwezo wa kukuponya hapo ulipo kwenye kochi, anao uwezo wa kukuponya hapo hospitali, hapo kwenye gari yako. Haijalishi ni ugonjwa gani ambao unatumia, mamlaka ambayo imepewa kukutana na huo ugonjwa Ni mamlaka ya neno la Mungu kwa msaada na uweza wa Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno limepewa vile vile kuponya miili, kuponya nafsi na kuponya roho zetu, na ndicho kitu ambacho Mungu ataendelea kukifanya na atakifanya kupitia leo, kupitia neno hili, kwamba haijalishi ni ugonjwa ambao umepokea ripoti gani, unavyoendelea kusikiliza neno hili, Roho Mtakatifu atapita kwa uweza wa neno lake na kuachilia uponyaji na kuachilia uzima na kuachilia ufungulifu utakao kuweka huru na kuachilia uzima kwenye mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Kwenye Zaburi 107 ile sura mstari wa 19 na 20 sema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa kwenye maangamizo yao. Chochote kile ambacho kilikuwa kinaangamiza maisha yako, uweza wa Mungu kupitia neno lake unao nafasi ya kupita na kutoa maisha yako kwenye hilo angamizo ambalo lilikuwa limejificha au ambalo lilikuwa linatesa maisha yako hata tunapozungumza. Jambo la tano, neno. Umuhimu wa neno. Neno hutusaidia kuishi kitakatifu mbele za Mungu. Neno hutusaidia kuishi kitakatifu au maisha matakatifu mbele za Bwana. Ndiko mahali pengine anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu hawezi kuona mbingu asipokuwa nao. Maanake pasipo neno utapunguka kwenye utakatifu, na kama utapunguka kwenye utakatifu, iko hatari ya kuikosa mbingu. Yamfaa nini? Ya kufaa nini kupata ulimwengu huu mzima, kupata utajiri, kupata nafasi na madaraka, kama unakwenda kuikosa mbingu? Miaka tuliyo nayo duniani ni michache, 70 ukiwa na nguvu, 80 mpaka 100 kwa mfano, lakini miaka tuliyo nayo huko mbele ni miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya neno ni kutusaidia kwa habari ya utakatifu, kutengeneza na kutuimarisha mbele za Bwana, ili na sisi tuwe na nafasi katika maisha yale yajayo. Daudi alikuwa mjanja. Zaburi ya 119 akazungumza, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Yesu asifiwe. Kwa neno linatusaidia kwa habari ya maisha matakatifu tukiwa hapa hapa duniani. Jambo la sita, neno la Bwana hujenga msuli wa imani, kama ilivyo taarifa mbaya kuharibu msuli wa imani. Neno la Bwana hujenga msuli wa imani, kama ilivyo habari mbaya ambazo humaliza, huangusha msuli wa imani. Kwa hiyo neno vile vile linatujengea imani sahihi tunayohitaji kwa ajili ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Unahitaji imani ya kuhamisha milima, uwe na hakika ni lazima ujengwe katika msingi wa neno la Mungu. Maisha yako yazungukwe na neno la Mungu, yazungukwe na ibada, yazungukwe na wewe kujikutanisha na neno kwa njia zake mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho huushinda ulimwengu, ile imani yetu. Nataka kuishi maisha ya ushindi, ni lazima utengenezwe katika imani, na imani inajengwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hali kadhalika katika hoja hii, habari mbaya sio fungu lako mtumishi. Kwa hiyo imani inajenga msuli, sababu neno la Mungu linajenga msuli, lakini maneno mabaya kazi yake yanaharibu imani uliyo nayo, yanaharibu mtu wa ndani uliye nayo. Kwa hiyo jijenge, jiwekeze zaidi katika kujiexpose kwenye neno la Mungu ili uone matokeo ya ushindi zaidi. Nakumbuka sana kipindi cha hayati mzee wetu Magufuli, moja ya kitu ambacho alitusaidia, naamini sana alitusaidia kama taifa, ni pale ambako alikuja na kauli ya kupunguza nguvu na umaarufu wa ule ugonjwa wa COVID katikati yetu. Baada ya hapo, kesho yake ukaona shughuli zikaendelea kama kawaida. Alitusaidia kwa sababu alituingizia neno lenye nguvu, neno la imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno lina uwezo wa kujenga imani, na neno la Mungu lina uwezo wa kujengea imani katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, jambo la saba ni chanzo cha hekima ya Mungu. Neno hili vile vile ni chanzo cha hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umefika mahali ambako hakuna kitu kinaweza kwenda kwenye maisha yako. Umefika mahali ambako huna majibu, unahitaji akili kubwa kuliko ile ambayo imekufikisha hapo ulipo. Na sisi kama Wakristo, Mungu ametupa akili ya Kristo, na neno la Mungu ni chimbuko au ni kisima kilichobebeshwa hekima ya Mungu ya kutusaidia mahali pa kupita. Timotheo ile sura ya Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 nasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo neno la Bwana limebeba hekima ya Mungu, limebeba maarifa ya kujua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna wingi wa mikwamo kwenye maisha yako, basi kuna upungufu mkubwa wa neno la Bwana. Ni jambo la nane, jambo la mwisho kabla tujaingia kwenye kuombea. Kupata muda na neno, kupata muda na Yesu mwenyewe. Muhimu mwingine au jambo la nane kwa habari ya neno la Mungu ni kupata muda na neno, kupata muda na Yesu mwenyewe. Yohana ameandika vizuri, anasema kwa habari ya neno, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nachotaka ukione hapo ni kwamba naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha, kupata wasaa katika neno la Mungu, zile dakika 30 unazotumia katika ibada iliyo hai hapo kanisani kwako, mafundisho yaliyo hai, uwe na hakika hizo dakika hujapoteza, kwa sababu umepata dakika za kuungana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukisikiliza mafundisho kama dini, kama mazoea, kama mtu ambaye amezaliwa katika dini, lakini uwe na hakika zile dakika ni uwekezaji katika roho yako na ni uwekezaji katika maisha yako. Kupata nafasi ya neno ni kupata muda na Mungu. Kutenga nafasi ya neno ni kutenga muda wako na Mungu, na hakuna ambaye amekutana na Mungu akabaki kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uongeze kumsikia Mungu, ongeza kukutana na neno. Unataka uongeze encounter, makutaniko mbalimbali na Mungu, misaada ya Mungu, ongeza kukutana na neno. Roho Mtakatifu amenipa nafasi ya kukumbusha mambo haya. Huenda ulikuwa unayajua, lakini mpaka amekupa nafasi ya kusikiliza hivi, maanake alitamani akukumbushe zaidi. Huenda mambo mengi unayopitia sio vita kubwa vile ambavyo unaidhania, ni upungufu wa neno sahihi la Bwana. Ni Roho Mtakatifu ashukuriwe ambaye ametupa nafasi ya kutuamsha tena. Haijalishi ulikuwa huwezi kusoma neno, ulikuwa huna nafasi ya kulisikia neno lililo hai, uwe na hakika kuanzia saa hii, uwe na hakika kuanzia saa hii neno la Bwana ambalo limepita katikati yako limekwenda kuamsha ile kiu ndani yako. Ile roho ya kuchoka ndani yako haitakuwa na nguvu tena. Utakuwa na nguvu mpya, utakuwa na ari, utakuwa na kasi katika kulisoma na kulitafuta neno la Bwana. Huenda ulikuwa sio mpenzi wa mafundisho, sio mtu ambaye unapenda kusikiza mafundisho hata kupata muda. Uwe na hakika baada ya hapa Mungu amekuwezesha ndani yako, utakuwa ni mtu ambaye unafurahia mafundisho sahihi ya kimungu yanayokuwa yanapita katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende tukamwombe Mungu. Nataka tuende tukamwombe Mungu. Jambo la kwanza, nataka tumwombe Mungu akupe kukutana na neno litakalo kutoa kwenye hali yako. Sijui hali ambayo unapitia mtumishi wa Mungu, sijui eneo gani ambalo unahitaji msaada ambao wanadamu wameshindwa kukupatia, lakini najua ambaye anaweza kukupatia anaitwa Roho Mtakatifu. Maneno yake anasema wazi kwamba hulituma neno lake kuponya na kutoa watu kwenye maangamizo yao. Kutana na neno umekutana na msaada, kutana na neno umekutana na wokovu wako, kutana na neno umekutana na kuvushwa kwako. Utakwenda kumsihi Mungu kwa habari ya kukutanishe na neno lako. Neno lako linaweza kuwa ni mtu, unaweza kuwa unamlilia Mungu kwa habari ya ndoa. Neno lako, tunasema neno lina uwezo wa kuchukua mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaweza kaachilia neno akaja mtu ambaye mtafanya naye maisha, na kila unapomtizama utasema Mungu ulinifanyia nafasi, Mungu hili ni neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaja mshirika wa biashara ambaye mtafanya naye biashara, utasema hakika Mungu hapa ulinipendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kumsihi Mungu kwa dakika chache, Mungu akakukutanishe na neno unalolihitaji. Chochote kile ambacho Mungu anataka kifanye kwa ukubwa kwenye maisha yako, ataachilia neno ili akusaidie, ataachilia neno ili akuvushe, ataachilia neno hata ndani ya mtu ili afanyike daraja lako. Kwa hiyo nataka tumwambie Mungu akaachilie neno mpaka amekupa nafasi ya kusikiliza mpaka wakati huu, uwe na hakika unayo nafasi ya kuvushwa na msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa cha kwanza nitaomba kwa habari hiyo, alafu pili nitaomba kwa ajili ya wagonjwa. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya maneno yako. Ninamuinua ndugu huyu hata kwa habari ya kutaniko lako, e Mungu, na maisha yake. Baba, ninamwombea umpe neno. Baba, ninamwombea umpe neno. Baba, ninamwombea umpe neno. Haijalishi anapita eneo gani, ninaomba ukampe neno. Ninaomba ukampe neno. Endelea kuomba mtumishi wa Mungu, nataka uombe kama dakika mbili, acha roho yako iwe wazi, omba ili Mungu akupe kutaniko na neno lake na kubadilisha hali yako. Malekete bashanta ente frekete pele leprenontes kapaya leprekete lemente leketa yeketeketeketekai liprasete lemente leketa yeketeketeketeka mantelekete lementa yeketeketekaya lebranosketefenteleketa yeketeketeketeka lebrasheketekete mantelekete lementa. Baba, ukaachilie neno e Bwana. Libra katalamanta yeketeketeketekaya lebra sheketeketekai manteleketelementa manteleketelementa yeketelebohota yeketeketeketekai lebraketelementa yeketeketeketekai lebreketelementa lebraketelementa yeketeketeketekai libra sheketeketekai lebreshenteleketa manteleketelementa yeketeketeketekai lepreketelementa leprekenteleketa lepreketelementa lepreketelementa lebra sheketeketeka manteleketelementa. Omba rafiki, omba. Lepreketelementa mantaleketelementa yeketeketekai librahanteleketa makatalabahanta yeketeketekai lebresheketelemente Yeketeketeketekai. Manteleketelementa. Yeketeketekai. Lebreshentelementa. Manteleketelementa. Yeketeketekaya. Mantalabohoza. Makatalabahante. Ketelebehenteleketa. Yeketeketekaya. Manteleketelementa. Katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee. Naomba kwa ajili ya wagonjwa. Mungu uliye hai, Baba, asante kwa ajili ya watu wako wamelisikia neno lako. Mungu, ninawaombea kutaniko na wewe kwa uweza wa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Anahitaji kukuona kwenye mahusiano, Baba mpe neno. Anahitaji kukuona kwenye ndoa yake, Baba mpe neno. Anahitaji kuona kwenye biashara yake, Baba mpe neno. Anahitaji kuona kwenye huduma yake, Baba mpe neno katika jina la Yesu Kristo. Mungu, umeachilia neno lako saa hii. Uponyaji na uzima ni fungu lao katika jina la Yesu Kristo. Mahali palipokuwa na maangamizo, natangaza wokovu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu ukakuokoe na kukuponya katika jina la Yesu Kristo. Roho za magonjwa, mateso na madhaifu ya kimwili, kuanzia saa hii hamna nafasi kwenye mwili huu. Hauna nafasi kwa mama huyu, huna nafasi kwa mtu huyu, huna nafasi kwa ndugu huyu, kaka na dada huyu. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea afya yako, pokea afya yako, pokea afya yako, pokea afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Maradhi, magonjwa mbalimbali, kansa, magonjwa ya shingo, maumivu ya mifupa, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Na afya njema ikae juu yako kuanzia sasa. Pokea afya yako katika jina la Yesu Kristo, ukawe mzima katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amina sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaelekea mwisho kabisa wa mafundisho haya. Nikukaribishe wewe ambaye bado hujajiunga na channel yetu, na kitufe cha subscribe hapo chini unaweza ukabofya kuweza kupata taarifa kwa wakati. Lakini wewe ambaye hujaokoka, acha nikuongoze sala, na kwa sala hii basi nawe utaungana na jeshi la watu wa Mungu, safari tulio nayo ya ushindi hapa duniani pamoja na maisha ya baadaye, yaani watu waliookoka, kanisa la Mungu duniani. Fuatisha maneno haya, wewe ambaye unatamani Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akasaidia hatua zako, akakupe neno la kuishi nalo, akawe na kulisha na kuimarisha, akusaidie kwenye hatua zako. Fuatisha maneno haya. Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninaomba msamaha, ninaomba urehemu maisha yangu, ninakukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uingie ndani yangu, ubadilishe maisha yangu na kuiongoza safari yangu. Kuanzia leo hii ninakiri ya kwamba na mimi nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amina. Rafiki, Mungu na akubariki. Kama kuna chochote, kuna shuhuda, uhitaji wa maombi, una habari njema Mungu amekutendea, usisite kutujulisha. Namba ziko hapo chini pamoja na mawasiliano ya chaneli hii. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Tuonane tena wakati ujao katika jina la Yesu Kristo. Amina.